Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kutupatia taufiki kuweza kukusanyika katika majalisi kama haya, makawanda kama haya, zikauzi bora kama hizi, zote hizi ni katika kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, na pia ni katika kupata nadhara kupitia kwa mashekhe zetu na wazee wetu, na pia ni katika majalis ya al-irshad ya kupata maongozi na kupata ishara kutoka kwa mashekhe zetu. Na sisi tumekuja hapa, lengo ni kufaidika na kusikia yale mazuri, yale maneno yenye kutoka katika midomo yao, kwa sababu hakuna mazungumzo ambayo kwamba yenye kuathiri kama mazungumzo ya ilmu yenye kutoka min afwahi rijal, kutoka katika zifua za wanaume. Alhamdulillah, hapa tunao wale ambao kwamba wanazo zile zifua za wanaume, kina Asaid Salihul Arif na mzee wetu Asaid Muhsin Abu Alama. Tutaraji kupata mengi kutoka kwao, tutaraji kupata dua kutoka kwao, lakini wametuashiria, wametupatia mtihani, na sisi pia tuweze kuzungumza yale machache ambayo kwamba tumepata katika zile ilmu zetu. Katika ilmu kuna kitu kikubwa kama namna Al-Ustadh Ahmad alivyotuashiria masala ya ania. Sisi kabla hatujasoma ilmu ni dharura, kama namna Al-Imamu Al-Haddad alivyoiweka ile nia ambayo kwamba talibatul ilmi lazima ajilazimishe na nia kama hiyo. Manake kila kitu huangaliwa ile nia ya yule mja. Utaona hata katika ibada huangaliwa ile nia ya yule mwenye kufanya ibada. Ukiangalia katika masala ya ilmu, basi pia huangaliwa yule mwenye kusoma ilmu ile nia yake iko vipi. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa zile nia zetu ambazo kwamba tumeziweka ndizo ambazo kwamba huturuzuku nazo. Ndio aliposema wa ala niyatikum turzakun. Al-Imam Al-Haddad katika nia ambazo kwamba ametuwekea sisi wenye kusoma ilmu amesema nawaina taalluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa'a wal-ifadata wal-istifada wal-hatha la tamassuki bikitabillahi wa sunnati rasulihi wad-du'ahu ila al-huda wad-dalalata ala al-khair ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Utaona nia kama hii ni nia ambayo kwamba ilikuwa ni nia iliyosulihi. Na utaona sisi lengo la kusoma ilmu ni lengo la kuzengea ibtigha mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Tunasoma ilmu kutafuta radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Tunasoma ilmu kutafuta kujikurubisha kwake yeye Mola subhanahu wa ta'ala. Tunasoma ilmu kwa lengo la kutaraji malipo kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala, na hakuna malipo ambayo kwamba yalikuwa ni makubwa kama yule mwenye kusoma ilmu. Manake tosheka mwenye kusoma ilmu, Mola subhanahu wa ta'ala amemwandalia pepo. Wewe ama mimi tukiwa tunasoma ilmu, tukiwa katika njia ya kuitafuta ilmu, ajali ama mauti yakitufikia kokote, tuko katika njia ya kusoma ilmu, basi ni bishara kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tutakuwa ni wenye kuingia peponi. Ndio ile wathawabi.
Yani kutarajia malipo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tutaona yule mwenye kusoma ilmu ameandalia mambo mazuri, ameandalia mambo mengi ya kheri. Kwa hivyo katika nia ya yule mwenye kusoma ilmu aseme nawaina taalluma wa taalim, tumetia nia ya kusoma hii ilmu na sisi tupate kuifundisha. Ndio khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, katika wale waliokuwa bora wa watu ni wale wenye kusoma ilmu kisha wakawa ni wenye kuifundisha. Usiwe ama tusiwe ni wenye kusoma ilmu kisha ile ilmu tukawa ni wenye kuificha. Hawa ni katika wale watu ambao kwamba wamechukiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kile kichache ambacho kwamba umeifundisha, kile kidogo ambacho kwamba umeipata, basi na wewe pia uwe ni mwenye kuitoa ile ulichokipata. Kwa hivyo katika nia ya mtu asome ilmu, ajifundishe ilmu, na yeye pia afanye nini? Apate kuifundisha. Na lau hii ni nia tutaitia kihakika, basi tutakuwa ni wenye kufanya kazi kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake twajua kila sehemu ya ardhi watu wanataka watu wawafundisha ilmu. Alhamdulillah, madarisi yetu twafundishwa nahji ambayo kwamba ilikuwa ni ya kihakika, twafundishwa nahji ambayo kwamba ilikuwa ni mzuri. Bimaana ile nahji ambayo kwamba tumeipata tuwe ni wenye kuitoa, tuwe ni wenye kuifundisha. Kisha watadhakura watadhkir, hii ndio ni dawa. Kile ambacho kwamba umekumbushwa, kile ambacho kwamba umeashiriwa ukifanye, kile ambacho kwamba umelelewa nacho katika nahji kama hizi, na wewe pia utoke uende ukawafundishe wengine. Mathalan, umefundishwa namna ya adab, umefundishwa namna ya ibada, basi ile adab na ibada uwe ni mwenye kuitoa na wewe kwa wengine. Wanafaa walintifaa, na yale ambayo kwamba umepata kutokamana na manufaa, na wewe pia ufanye nini? Unufaishe watu, ndio uende kuwaidhia watu, uwafundishe watu, kisha uvame na wenye kuingia kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana yule mwenye kufundisha, yule mwenye kusoma ilmu ajilazimishe kushika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani lazima mwanafunzi awe ni mwenye kufanya ibada, angalie Mtume sallallahu alaihi wasallam zile sunna zake. Maana Mtume alikuwa akiswali sunnatul ishraq, yule mwenye kufundisha ilmu, yule mwanafunzi pia sunna kama zile azishiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala za dhuha, pia tuzishike. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu, pia mwenye kusoma ilmu sunna kama hii na aishike. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Alhamisi, zile siku za ayyamul bidhi zote zile awe ni mwenye kuzikamata, ndio atapata ilmu kwa haraka. Lakini isiwe ni kinyume chake, yule mwenye kusoma ilmu akawa ni mwenye kufanya maasi, yule mwenye kusoma ilmu akawa ni mwenye kuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi ataikosa ile nuru ya ilmu, kama namna Imamu na Shafi'i alivyoashiriwa na mwalimu wake Waqi, akaambiwa fa inna al-ilma nurun wa nuru Allahi la yuhda li'as. Ilmu ni nuru na nuru ya Mungu haimuongozi ama haimpelekei kwa yule mwenye kufanya maasi. Bimaana yule mwenye kusoma ilmu ajilazimishe kushika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajilazimishe kushika Qur'ani. Kisha waduahu ila alhuda wadalalata alkhair ibtigha mardati llahi wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Tumezungumza kufuata amri za mzee wangu na shekhe letu Asayid Salihul Arif. Inshallah Mola tuwafikie haya mazungumzo yawe ni katika mazungumzo ya khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shukran, jazakallah.
Bismillahi rahmani rahim.
Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumesikia mengi ambayo kwamba ni mazuri na ambayo kwamba yahusiana na wengi ambao kwamba tuko hapa tukiwa ni kama talabatul ilm. Yalikuwa yatosheleza, lakini ni amri imetoka, lazima tutekeleze amri kama hiyo. Sote twajua Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe na akatuleta duniani ili kutupa mtihani. Katika mtihani huo pana kufaulu na kufeli. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika maneno yake, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kwamba dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma mitume ambao kwamba watakuwa ni waongozi wetu katika kutuongoza katika dini hiyo. Kisha akatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine, waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan tuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Na yote ambayo kwamba atafuata dini ambayo kwamba isiyokuwa Uislamu, mtu huyo atakuwa ni mwenye hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika yote, shairi anatuambia aljahlu narun lidini almar'i yuhriquhu walilmu ma'un litilka an-nari yutfiha, kwamba dini hii ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ndio dini ambayo kwamba anaikubali na ndio dini ambayo kwamba ataka sisi tuifuate ili tuweze kufaulu mbele yake. Dini hii ina moto ambao kwamba waiteketeza dini kama hii, na moto huo ni ujinga. Ndio ikawa sisi lazima tutafute elimu ili kuondosha ujinga ambao kwamba ni sababu ya kuteketeza dini ya Uislamu, tukakosa namna ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa yuko radhi na sisi. Na moto huu ambao kwamba wateketeza hii ni dini, dawa yake ni elimu, ndio ambao kwamba ya uzima moto huu. Kwa hiyo kwetu sisi lazima tufanye kila namna kama tulivyoelezwa, tuwe na subira, tuwe na ikhlas katika hali ya kusoma na vile vile baada ya kumaliza masomo. Maana katika kusoma kuna mitihani, lakini na mtihani mkubwa huwa uko mwisho baada ya kumaliza. Kwa sababu gani pengine nimesema maneno hayo? Sote tulioko hapa kila mmoja ametoka sehemu yake katika mji wake, na kule alipotoka, ima ni mzazi wake ndo ambao kwamba amekuwa ni sababu ya yeye kuja, ama si mzazi wake, ni katika ndugu zake, wajomba, kaka, lakini kule kuna macho ambayo kwamba ya kuangalia wewe.
Kuna watu ambao kwamba umewaacha katika mji wako wa kutarajia, na pengine ndo ambao kwamba wanashughulika katika kutumia vile vitu ambavyo kwamba ni mahitaji madogo madogo ya wewe kusoma. Katika hali ya kusoma, utakapomaliza itapatikana watu wengi ambao kwamba watakukimbilia sasa. Hasa pale ndo yatakana uwe na ikhlas, maanake watakuja na kila sampuli na kila namna ya kuweza kufanya nini, kukupata wewe. Na kule nyumbani pengine inaweza ikawa mazingira yake ni magumu, lakini wana haja na wana matarajio na wewe. Sasa ukiwa utajua kwamba mimi maadamu nimekuja kusoma na wale ambao kwamba ni sababu ya mimi kufika hapa wana matarajio na malengo, itabidi nikafanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu yoyote katika kazi hii. Maanake kuna lazima ujue kuna tabu za sampuli mbalimbali. Ikiwa mitume wamepata tabu mbalimbali, mimi na wewe itakuwa ni nani tuweze kufanya kazi hii pasina tabu? Kwa hiyo lazima tujue pana mitihani mikubwa ambayo kwamba itatupata, lakini atakana tuwe na ikhlas. Sehemu yoyote ambayo kwamba utaona hitajika kufanya da'wa, yahitajika kufikisha elimu kama ile, lazima tufanye nini? Mengine ambayo kwamba yako nyuma hapo ambayo ni mahitajio, tujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo tutakuwa na ikhlas yote tutayapata. Lakini tukikosa ikhlas, tutakimbilia sehemu ambazo kwamba ni sehemu za starehe na tutapoteza malengo ambayo kwamba ni ile kuwa na ikhlasi na nia nzuri katika kuitafuta elimu na kuifikishia ambao kwamba ni wale wenye kustahiki na wenye kuhitajia zaidi. Kwa hiyo yote iliyotajwa ya nia yatakana tuyazingatie, vile vile na ikhlasi katika kusoma kwetu, ili iwe ni sababu na wepesi wa sisi kuweza kufika katika malengo yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.